E bana, unajua kwenye maisha ya kawaida haya, maisha ya kila siku, imagine kwamba upo katika mahusiano na mtu wako na mmependana sana, mmepanga mipango mingi sana kwamba mtafunga ndoa na vitu kama hivyo, lakini baadaye kila mmoja anakuja kubadilika na ndoa inakuwa imeishia hapo na mahusiano pia yanaishia hapo, kila mmoja anakuwa na maisha yake, na baadaye mbaya zaidi unakuta kwamba mwenzako amefunga ndoa na ndoa yake imekuwa kubwa, na mbaya zaidi amefunga ndoa na mtu ambaye ana pesa kuzidi wewe na amekuzidi vitu vingi na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo linaumiza sana na linaumiza kweli kweli. Sasa bana, Jux kabla ya kufunga ndoa na Pricy, Jux alikuwa katika mahusiano na huyu dada anaitwa Karen Bunjulu. Sasa Karen alikuwa na Jux kwenye miaka ya 2023 pale, kuna video mbalimbali ambazo Jux alikuwa na post na Karen. Ilikuwa ni couple nzuri kabisa na couple ambayo inapendeza. Sasa baadaye ikasemekana kwamba Karen alikuwa na chiti na ikapelekea kwamba Jux na Karen wakaachana, na baada ya muda mfupi Jux akapata Pricy, na sasa hivi Pricy na Jux ni mtu na mke wake. Sasa bana, kuna jambo jipya ambalo ameliibua huyu mwanamke wa Jux wa zamani anaitwa Karen, na amefichua siri nzito kabisa ambayo Watanzania tulikuwa tuijui. Anasema kwamba Jux kipindi ambacho wapo katika mahusiano, Jux alikuwa na chiti, yani Jux yeye ndiye ambaye alikuwa na chiti na Karen alikuwa anavumilia na vitu kama hivyo, lakini baadaye akashindwa kuvumilia akaamua kuondoka. Lakini hadi leo anasema kwamba ni jambo ambalo lilimuuma sana na alikuwa katika uponyaji. Ndio maana kuna kipindi ambacho huyu Karen alikuwa ametulia sana Instagram, lakini sasa hivi unajua ukiingia Instagram pale watu wengi wanamsema kwamba alikuwa na chiti na vitu kama hivyo, na sasa hivi moja kwa moja yamemtokea puani. Sasa Karen ameamua kufunguka, amesema jamani, mimi sikuwahi kumchiti Jux, aliyechiti ni Jux mwenyewe, hivyo sitaki kuona lawama. Ndio maana leo hii nimeamua kufunguka maneno haya, Watanzania mfahamu kilicho tokea. Nikushukuru sana mtangazaji anaitwa Hansi. Toa ushauri wako wote kuhusiana na Karen hapa, na kuna baadhi ya watu wanasema hapa Karen anafanya hivi kuharibu ndoa ya Jux kwa sababu Jux sasa hivi ndo kwanza penzi lake limepamba moto na vitu kama hivyo. Sasa mpenzi wa Jux akijua kwamba Jux ni mtu ambaye anachiti na issue kama hizo, unahisi Pricy atafanyaje? Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD.